So ladies, let me say this, acha niseme hivi ya kwamba nimeona watu wengi sana akimtukana huyu mwanadada ambaye anaonekana akicheza na watoto wa Arabu ama akicheza ama akifanya mchezo akiwarekodi watoto wa Mwarabu wakidanse, especially nyimbo za Kikikuyu, akiwaita majina ya Kikikuyu na akiwabandika majina ya Kikuyu. There are some people ambaye wamemsupport and there are some people ambaye wanamabuse and there are some people ambao bado wanampa precaution na kumwambia kwamba whatever you are doing, basi jichunge, kwa sababu unaweza ukapata na mauti wako wakati wote, kwa sababu Mwarabu ni kigeugeu ama Mwarabu ni mtu ambaye hapendi kabisa watoto wake wakuwe exposed kwa media. That's why nikaona I kept that video yesterday, niliweka kwenye hiyo video one of the video on the shorts, ili nione kama watu watasemaje. And my fans from KG Chipande walikuja wakakashifu sana. Some people came there enjoying, wakaja wakacheka wakasema kwamba ana entertainment, ana entertain watu. Wengine wakaja wakasema kwamba ana entertain wale watoto wanajisikia they okay.
Ndingĩthaitha.
Wengine wakaja wakasema Mulima to the world, Kikuyu to the world, Kenya to the world, Kadama from Kenya to the world, blah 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 blah.
Mũndũ. Niĩ. Ndingĩthaitha mũndũ niĩ.
Wengine wakasema this is Lebanon, you cannot do this in Saudi Arabia. Wengine wakasema kwamba hata kama amepewa ruhusa, lakini mwisho wa siku ajichunge kwa sababu Mwarabu ni kigeugeu.
One aya.
Well, other guys, a lot of comments nilizipata kutokana na hiyo video.
Buroti.
Na this is not the first time, this is not the first year, this is not the first month ambao huyu msichana wetu anafanya hivi.
Maguta maguta. Buroti.
And I need to speak something about this.
Maguta maguta.
Let me start saying that tusifanye kama funzo na tusifanye kama kioo cha jamii.
Eni. Ndanyitirwo nĩ kĩũndũ gĩa gũtũma nyende maitũ.
Nafikiri nimeeleweka. Yani people should not copy it.
Kwĩna harĩa ngũtemagĩra marima ma waru Kamau.
Watu wasikopi, yani watu wasiigize hichi kitu ambacho huyu mwanadada anakifanya. Don't copy whatever she is doing, that is first. Second, tusifanye kama mfano bora kwa jamii. Yani tusifanye kama mfano bora kule nje. Yani tuambie watu Kenya sahii, si tunaishi na Arabu vizuri. You can see my video ama you can see a certain lady anacheka na Waarabu vizuri, there's no problem. Let's not do that as an example. Stop it. Why you know? Huyu msichana I'm very much sure 100%, 100% ya kwamba amepewa permission na wazazi wa hawa watoto. 100% that I can guarantee you. Hapo napo naweza nikakula kiapo nikasema kwamba huyu mwanadada 100% 100% amepewa permission, yani amepewa ruhusa na wale Waarabu wake afanye hizi content na watoto. It already happened kwa yule msichana wetu ambaye alikuwa anaitwa nani, mwenye alirudi zake Kenya kutoka Lebanon, Rosie. Yes, it already happened, ambaye kwa akifanya content na watoto na bado still wale wazazi pia nao wakawa wanafanya content zao kwa TikTok na watoto wao. So ikaja ikatokea tukaona kwamba alikuwa amepewa ruhusa, lakini nje sisi tutamtukana kwa sababu gani? We don't know whatever is happening behind the scene because there's no way that wawa watoto wameshtukizia mpaka wanaanza kuongea some few words of Kikuyu. Si jambo dogo na sio jambo ambalo limefanyika leo na kesho, ama si jambo ambalo limefanyika within a night. It is something ambayo ilianza polepole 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 mpaka ikafikia pale ambapo imefika. So the problem ambayo itakuja ni pale ambapo sisi wengine ambao tunafanya the same sector ya kazi tutaanza kuigiza ama tutaanza kusema kwamba acha na mimi nifanye kama mtu fulani kwa sababu mtu fulani anafanya na there's nothing that is happening. There is where the problem will come, kwa sababu haujui ana maagano gani yeye pamoja na bosi wake. Nafikiri nimeeleweka mpaka hapo. We don't know the agreement that yeye ako nayo pamoja na bosi wake ambao amewekeana kulingana na watoto. We don't know. Maybe amepewa ile advantage akaambiwa if you want to do content with my kid, go on. Very possible. Very, very possible. Wapo Waarabu ambao wanafanya hivyo. Though watu wengine watakwambia kwamba hata Mwarabu akikwambia hivyo don't do it, because Mwarabu ni yule mtu ambaye anaweza kukwambia ufanye hivyo, but in case of anything that is going to happen, Mwarabu atakugeukia. That's definitely, I'm telling you the right. Sure kabisa, 100%. I'll give you an example. Mwarabu anaweza kwambia if you want to do a content ama if you want to do ama to create any video with my kids, guarantee permission, you can do it. But remember that kutokee maybe yule amekwambia ni mzazi wa kike. Labda ni mzazi wa kike amekwambia kama unataka kufanya content na watoto wangu fanya, hakuna shida. Unaweza kuweka watoto wangu kwenye YouTube, TikTok, kokote kule unakotaka, no problem, Facebook, masalama. Lakini baba aje aone, ama mzazi wa kiume apatane na zile video, ama kama mzazi wa kiume si mtu wa mitandao mitandao, au yuko kwenye njia njia zake, ambaye either na anti yake ama na dada zake ama na watu wengine, familia ama marafiki, ambaye mbona Ahmad, niliona picha zako bana, niliona picha za watoto wako bana na kadama fulani hivi anacheza nazo kwenye TikTok. Yupi? Akiangalia hivi apata watoto wake pale wanachezeshwa Kikikuyu, watoto wake pale wanachezeshwa, you understand, eh? Automatical ata react.
Na once akireact, yule baba aweza kuwa hata kuja kwako wewe kama Kadama, ataenda kwa mke wake, amuulize mke wake, "What's happening? Why am I seeing this? Kama siko kwenye nyumba, ni kitu gani kinafanyika? What's happening? Tell me the truth." Atamwambia mke wake, "Niambie kitu gani ambacho kinafanyika kama siko kwenye nyumba hapa. Mbona naona hizi video zikitrend, ama mbona naona hizi video watoto wangu wakifanywa hizi video kwa ma TikTok huko ama kwa ma YouTube, kwa ma Facebook? What's happening?" Mzazi wa kike naye pia atasema sasa, kwa sababu hapa bwanangu amekuja avuzi, amekasirika. You know what is going to happen? Yule mwanamke atakuruka because hatakuwa tayari kulose ndoa yake, ama hatakuwa tayari kuwa punished na mme wake wa Kiarabu, wala hatakuwa tayari mme wake akasirike akiona, wakati yajua kabisa yeye ndo alicheza blanda kukupa wewe ruhusa. Kitu atasema, atakuwekelea wewe makosa. Believe me, atakuwekelea wewe makosa. Just the other day hapa niliona picha, a certain video, a certain Ugandan lady akilalamika na kulia ya kwamba kwenye ile nyumba ambayo anaishi alikuwa amepewa mtu mzima amshughulikie, kumpa machakula, kumpa dawa with some stuffs ambazo alikuwa ameelezewa amfanyie mtu mzima. Na bahati mbaya, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, yule mzee alifariki. Alipokuwa amefariki, the family members wakaja wakaanza kumwaccuse huyu dada na kumwambia kwamba she was the reason why the guy went, yani alikuwa reason, huyu Kadama ndo alikuwa sababu ya babu yao kufariki. You can just imagine, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, msiba mkubwa sana. Yani you can just imagine ya kwamba Muislamu mzima, instead mtu ameaga, akuona ile mentality ya kwamba Mwenyezi Mungu ndo amechukua, roho safi tu ile ajua kabisa hii siku yake imefika. Wanakuja wanaanza kumwingilia Kadama na kumwambia kwamba Kadama, wewe ndo umekosea, hukufuata sheria, wewe ndo hukumpa dawa wakati mzuri, wewe hukumpa mazingira mazuri, uliziba dirisha kuwa na upepo mzuri hapa ndani ya nyumba, hukuwasha mukaifu, hukumtoa nje leo kupigwa na jua, ndio maana nkufa huyu mzee wetu. You can just imagine. Very sad, wallahi. That's why I always tell people that let's respect these ladies who are working inside. Hawa wanawake ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba. Hey, hebu tuwape heshima yao. There are some things ambao I really wish to get two to three people ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba. I don't know whether I can get one from Qatar. I will check. Yeah, the other day I got one ambaye alikuja akatuelezea what was happening kwake yeye akiwa Saudi Arabia, na akaja akatuambia kwamba it reached a time ambayo anataka kwenda nyumbani lakini anakatazwa. So what happened? Aliongea hii story kwa KG, lakini nitairejelea kiasi tu kwa ufupi. Ilifika time anataka kurudi zake nyumbani lakini akakatazwa. Kitu ambacho alifanya ni kwamba alijifanya sasa yeye ni mgonjwa, akajifanya kama amepandisha mapepo, amepandisha mashetani, ili apiga kelele, ili akitukana, bla, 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 bla. Lakini kitu ambacho kilikuwa cha ajabu, jana nitatafuta video nikipata nitawekea hapa pia. Kuna mdada fulani hivi ambaye anaonekana kama amechizika ndani ya nyumba, analala akipiga, lakini simu yake ameishika haiachili. Yaani mwendawazimu, lakini simu haiachili. That's why unaambiwa wewe ukiishi Uarabuni for 3, 4, 5 good years before wewe urudi zako nyumbani, either umetoka Uganda, Tanzania, Kenya. When you stay in Arab country for 4, 5 years without going back home, wewe ukirudi uko mzima salama salmini, kuanzia akili mpaka viungo vyako, huna shida yoyote, huumwi na popote, uko vizuri, unafikiria vizuri, maturity. Shukuru Mungu sana, because si rahisi. Either unafanya kazi ndani ya nyumba ama unafanya kazi nje, huwa si rahisi sana. Ask those people ambao wanafanya kazi kwenye kampuni, wanapitia pia, and for them pia kurudi zao nyumbani wakiwa 100% fit huwa ni mtihani pia. Kiukweli, I'm telling you, that's reality. So it is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share.